Masturbation aka kupiga punyeto ni naweza nikasema ni ugonjwa mkubwa sana wa kihisia ambao upo kwa vijana wengi sana mtaani na hasa wanachuo, sababu unakuta kutokana na kipato mtu anakuwa kwamba anaona pesa yake kumtongoza msichana na kwenda kutumia naye. Sometimes msichana anakuja na marafiki zake, ni bora anaona tu bora ajilipua akifika ghetto, kwa hiyo anamaliza haja zake kwa staili hiyo. Kwa hiyo unakuta kwamba mvulana anaenda sehemu za starehe ni kulenga tu kuangalia demu na huyu, baadaye anarekodi kwenye mindset yake, akifika ghetto ndio anawashughulikia kwa staili hiyo. Alafu watu wengi sana ambao wameathirika na ugonjwa wa kupiga punyeto ni mafundi cherehani, sababu wao muda mwingi wanashika maungo ya kina mama, maungo ya wasichana katika kuwapima. Kwa hiyo hawa wakishafika magetoni ni punyeto mwendo mdundo. Kwa hiyo ni madhara makubwa sana uzeeni. Epuka punyeto uishi miaka mingi.
Leo Dudubaya akageuka kuwa daktari, anatoa ushauri fasaha kwa wale ambao vijana ambao wanapiga punyeto, au sio? Ninaposema punyeto manake ni kwamba mtu anakuwa anajichua mwenyewe maeneo yake asili, design kama kujimaliza au kutoa hisia ambazo zinakuwa zinamsumbua kichwani. Kwa hiyo Konki Master leo kaamua kuja na hiyo mada. Kama tunavyojua kwamba Konki Master kila siku lazima anakuja na mada tofauti tofauti ambazo watu kwa namna moja au nyingine anataka watu wazielewe ili waweze kujifunza. Lengo lake ni kufundisha na kuelimisha jamii. Ijapokuwa kuna watu ambao wanamuona kama kichaa, kama mrevi na vitu kama vile, lakini sometime anaongea point. Sasa leo kageuka kwa daktari bwana, na ameweza kupost hiyo video ambayo umetoka kuisikiliza hapo, alafu chini akaandika kwamba kutojishughulisha na kukaa kizembezembe, kutofanya mazoezi, wanaume wengi hukumbwa na hisia muda mwingi wa kufanya ngono. Au sio? Kwamba kutojishughulisha na kukaa kizembezembe, kutofanya mazoezi, wanaume wengi hukumbwa na hisia muda mwingi wa kufanya ngono. Punyeto ni hatari kwa afya yako. Kijana, acha punyeto leo ili uzeeni uendelee kulinda na kuheshimika katika ndoa yako. Unaona eh? Alafu akamalizia subscribe to my YouTube channel Konki Master. Sasa anavyodai ni kwamba hisia za mara kwa mara kwa vijana wengi ni kutokana na kwamba wanakaa kizembezembe na hawafanyi mazoezi. Kwa hiyo unakuta muda mwingi akili yao inawaza tu mapenzi, au sio? Akasema kwamba punyeto ni hatari kwa afya yako kwa sababu kama kijana sasa hivi unapiga punyeto, basi tambua uzeeni lazima heshima kwenye ndoa ipotee, kwa sababu zile misuli zitakuwa zimeshalegea. Kwa hiyo design kama uume utakuwa sometime unashindwa kusimama, au sio? Sasa comment ya kwanza inasema kwamba kama ulimfollow Konki Master kwa ajili ya kusikiliza ujinga wake, gonga like hapa. Hii comment bwana, kwa chini watu wengi sana wanaonekana kucomment na kusema kwamba ni kweli kabisa, watu kama hao wapo wengi sana ambao wamemfollow Dudubaya kwa ajili ya kusikiliza vitu vyake vya kijingajinga tu ambavyo sometimes vinaelimisha, au sio? Kuna mwingine akasema kwamba da, leo jamaa kageuka daktari bwana. Kuna mwingine akasema kwamba heli ya mimi mpiga punyeto kuliko wewe Msukuma ambaye hujitambui. Kuna mwingine akasema kwamba waombe radhi mafundi cherehani. Waombe radhi mafundi cherehani. Kuna nini hapa? Mafundi cherehani wana nini? Kwa sababu huyu hapa anasema kwamba waombe radhi mafundi cherehani. Je, mafundi cherehani ndo hizi mambo wanazipiga au vipi? Ina maana mafundi cherehani hawafanyi mazoezi. Okay, muda mwingi wenyewe wamekaa. Kwa hiyo maybe kwa namna moja au nyingine akawa anamaanisha kwamba mafundi cherehani unakuta sometime kwenda kwenye mazoezi kwake inakuwa ni shida kwa sababu muda wote kakaa, lakini anavyofanya fanya miguu hivi kusukuma ile cherehani, manake anakuwa anafanya kazi au nini zile. Tuachane na hiyo. Comment nyingine nasema kwamba hapa hata mipombe nayo ni hatari kwa afya yako. Epuka pombe ili uishi miaka mingi. Unaona kama ambavyo amedai kwamba kijana, epuka punyeto ili uzeeni uendelee kulinda heshima yako kwenye ndoa. Basi huyu hapa anamwambia kwamba na wewe pia acha pombe ili uendelee kuishi kwa miaka mingi. Kuna mwingine akasema kwamba akaweka vimaji fulani vya kucheka, alafu akasema kwamba Dudubaya hujanishawishi, simwache mpenzi sabuni ng'oo, nyeto forever, kula raha yake chezea wewe. Anasema nyeto forever, kula raha yake chezea wewe, kukimbilia wanawake mwisho wa siku ni magonjwa tu hayo, ngono salama ni punyeto. Unaona? Huyu hapa anasema kwamba Dudubaya bwana hajamshawishi.
Yaani yeye kuweza kuacha punyeto au kuweza kuacha sabuni kwake ni kitu ambacho hakiwezekani, au sio? Anasema kwamba ngono salama kwake ni punyeto na kukimbilia wanawake muda mwingine ni magonjwa tu. Kuna mwingine akasema kwamba kuanzia leo naacha, maana nilikuwa mtumiaji sana wa hayo mambo. Akaweka vimoji fulani vya kucheka kwamba Dudubaya kwa namna moja au nyingine kamsaidia na anaahidi kwamba kuanzia leo anaacha kupiga punyeto. Kuna mwingine akasema kwamba hivi huwa unalewa nini? Unaona, anamuuliza Dudubaya kwamba hivi Dudubaya huwa unalewa nini? Kuna mwingine akasema kwamba kwa hiyo hapa unataka like na comment. Kwamba Dudubaya kuongea hivyo it means kwamba anataka likes na comment kutoka kwa mashabiki, au sio? Kuna mwingine akasema kwamba hujawahi kuwa mzima wewe. Kuna mwingine akasema kwamba du, huyu jamaa anakulupukaga kweli yani. Kuna mwingine akasema kwamba hata wewe umepitia huko brother. Kuna mwingine akasema kwamba hiyo ni tabia yako ya kurekodi wanawake na kujimaliza mwenyewe. Leo umeamua kutoa siri zako unazozifanyaga. Kuna mwingine akasema kwamba usinambie na wewe siku hizi ni daktari. Alafu kama wewe kweli si mpiga punyeto umeyajuaje yote hayo? Kuna mwingine akasema kwamba tagi fundi cherehani yoyote hapa mwambie ana ujumbe wake. Jamani, mimi nataka kuuliza, unaweza nawe ukashusha comment hapo kwenye section ya comment kwamba mafundi cherehani wana nini? Kwa sababu watu wengi wanasema kwamba mafundi cherehani kuna ujumbe wao huku. Wengine wanasema kwamba ina maana leo umeamua kuwatukana mafundi cherehani. Kuna wengine ambao wanasema kwamba mafundi cherehani mko wapi, au sio? Manake watu wengi wanaonekana design kama wanawalenga mafundi cherehani. Sasa mimi nataka kujua kwamba na maana mafundi cherehani ndo punyeto kwao imelala au vipi? Kuna mwingine akasema kwamba inaitwa kuchukua sheria mkononi. Yaani inaitwa kuchukua sheria mkononi. Kuna mwingine akasema kwamba zako zinaanzaga hivi hivi, mwishowe unatema cheche za maneno mazito zaidi. Unaona kwamba maneno ya Dudubaya yanaanzaga hivi hivi. Leo anasema punyeto, kujichua na nini na vitu kama vile, mwisho wa siku anatema cheche za maneno mazito zaidi. So nakumbuka BASATA walimuita Dudubaya kwa ajili tu kwa kosa la kutukana mitandaoni, au sio? Kuongea lugha za matusi, anatukana nini, ushoga, sijui ni nini, mambo mabaya mabaya sana ambayo sio mazuri hata kuyatamka. Kwa hiyo huyu hapa anakumbushia tu kwamba Dudubaya anaanzaga hivi hivi, lakini mwisho wa siku anatema cheche za maneno mazito kweli kweli. Kuna mwingine akasema kwamba kuna watu ma legend kweli kweli. Kuna mwingine akasema Konki Master. Kuna huyu hapa anasema kwamba umesema ukweli kabisa, wa sasa hivi vijana wanapiga punyeto ile mbaya. Unaona kwamba design kama sasa hivi vijana wanapiga punyeto ile mbaya. Kuna wengine akasema kwamba umewasema sana wasanii, lakini sasa hivi naona umeanza kuvuka mipaka, umeingia mpaka kwenye michongo yetu sasa. Manake huyu ni kijana ambaye anatetea position yake, au sio? Kwamba Dudubaya akazunguka kote, kaongelea wasanii, kaongelea vyombo vya habari, kaongelea sijui nini. Sasa hivi inaonekana kaanza kuvuka mipaka mpaka anaingilia michongo za wapiga punyeto. Kuna wengine akasema kwamba kichaa, nimekupenda sana. Kuna mwingine akasema kwamba Konki Fire. Kuna mwingine akasema kwamba du, huyu ndo Dudu. Kuna mwingine akasema kwamba Dudu mimi siku hizi unajitambua sana. Kuna mwingine akasema kwamba da, hebu brother endelea tu na mziki, mambo ya punyeto tuachie sisi. Kwamba Dudubaya aendelee tu kuongea mambo ya mziki, lakini mambo ya punyeto wawaachie wenyewe. Kuna mwingine akasema kwamba tunajilipua tu kudadek. Unaona kwamba kujilipua kuko pale pale. Kuna mwingine akasema kwamba sasa hivi unatapatapa baraa, hebu tupe siri ya maji unayokunywa, achana na punyeto. Unaona, kuna mwingine akasema kwamba nitagie mfundi cherehani mmoja ambaye unamjua. Ina maana mafundi cherehani wana nini? Yaani jamani, mimi nashindwa kuelewa mafundi cherehani na punyeto wanaingiaje? Mbona watu wengi wanaonekana kusema kwamba mafundi cherehani watagiwe, mafundi cherehani watajwe, mafundi cherehani sijui wapewe taarifa kwamba kuna ujumbe wao na vitu kama vile. Shusha comment yako kwenye section ya comment hapo hivi uweze kusema kwamba kwa nini watu wengi sana wanawalenga mafundi cherehani. Mafundi cherehani wana nini? Dropisha comment yako hapo chini, mimi nitapita nayo. Na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Chao.